Unaishangilia Simba. Unashangilia Mazembe.
Na enjoy Yanga akikanyagwa, na enjoy.
Angalia kamera basi kama una enjoy.
Kamera imefanyaje? Sijapewa taarifa zozote. Sasa nini sasa? Mnashangilia mnachoshangilia?
Maji wamekumwagia?
Sasa mnashangilia nini?
Wamekumwagia maji.
Aya.
Wanakumwagia maji.
Shangilia nini?
Bana, mwananchi mmoja aje.
Mmenimwagia maji ili iweje kwanza?
Hawaamini kwamba wamesawazisha.
Hawana timu mwaka huu.
Hawana?
Hawana timu.
Sio kama wameshaanza kujipata.
Hawana timu.
Kocha mpya lakini
Huyu kocha hamalizi msimu.
huyu kocha wa Yanga.
Hamalizi Christmas hii.
Huyu kocha wa Yanga. German Machine.
Hakuna Mjerumani anaitwa Sidi hata siku moja.
Wanaitwaga kina nani?
Mpira umeisha. Tusubiri wanaume kesho.
Au kutarajia kama watapata moja moja.
Hata mimi toka mwanzo nimesema sare au afungwe. Sio mpata sare, basi ndo yale yale. Hawaendi kokote.
Timu?
Hawana timu.
Bana, mwananchi njoo tuzungumze ndugu yangu. Uko vizuri?
Eh?
Umeshangilia?
Nimefurahi sana.
Ulitarajia dakika za jioni mtasawazisha?
Sikutarajia lakini ni mipango tu imeenda vizuri, tumepata goli, nashukuru Mungu. Mungu ni mwema kwa kweli.
Lakini kwa namna ambavyo unaiona timu yako, unaona ikivuka kwenye hii hatua ya makundi kwenda robo.
Kidogo tunajipanga japo tu hatuko vizuri sana na wachezaji hawana match fitness. Naona kama yani miguu yao yani haiko vizuri, yani wanapoteza sana mipira.
Na kwa namna ulivyocheza leo hii pia unawekaje performance yao? Unaweka kwa asilimia ngapi?
Kwa leo nasema 50% ya mchezo wamechukua. Asilimia mpira ilikuwa 50% kwa 50. Tupata nafasi nyingi tumezikosa. Kiukweli.
Umeshikilia moyo.
Lakini shazoea kufungwa, naona kama leo kidogo matumaini nimepata. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Pointi moja sio haba. Wakija hapa tunawaweka pointi 3, pointi 4.
Na kocha unamuongeleaje kocha?
Kocha bado mgeni, ngoja tumpe kwanza nafasi. Bado mgeni. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu kwa asilimia zote. Bado mgeni.
Apewe muda.
Apewe muda kidogo.
Kazi itaanza.
Kazi ndio inaanza hivyo na kazi lazima iendelee.
Ulikuwa unaumia wakati mashabiki wa Simba wanashangilia.
Alikuwa anaumia sana sana sana. Wanatuzomea ndio.
Unamwambiaje mashabiki wa Simba wao nao pia kesho wana kibarua?
Na kesho kazi wanayo. Kazi wanayo kesho. Ndio. Watulie. Kazi wanayo. Kazi wanayo.
Umevua hadi koti, nimekuona koti liko.
Hii koti ilikuwa ya kushangilia, si unajua tena. Mwananchi tumesawazisha dakika za sifuri kabisa. Dakika za jioni za ndio. Ndio.
Unaiona nafasi ya kumwananchi kwenda hatua ya robo finali?
Tukijipanga vizuri tunaweza kuwa na nafasi. Kimahesabu nafasi bado ipo. Ndio. Bado ipo maana tukishinda mechi iliyobaki yote tuna pointi 10. Kwa nafasi ipo. Imebaki michezo mitatu.
Wakija nyumbani watapigiwa.
Hatoki mtu hapa. Hapa hatoki mtu. Hatoki mtu. Hata Mazembe mwenyewe hapa ataona. Lazima akae. Mazembe atakaa hapa.
Zungumza na wananchi ambao wanaonekana ni kama wamekata tamaa hivi.
Waambie usikate tamaa. Waambie usikate tamaa kabisa. Uhakika upo. Tunaona hata Al Ahly wanaanzaga mdogo mdogo, mwisho wa siku wanaenda hadi finali.
Yanga ni kama Al Ahly.
Kama Al Ahly si mdogo mdogo, hatuna pressure. Tunaacha kwanza warukeruke. Wacha warukeruke. Si mdogo mdogo. Alafu wale wenzetu bana wanacheza ile ligi ya chini alafu wana midomo sana. Alafu ligi haifahamiki sana. Wanacheza finali fulani hata haieleweki sana.
Nyinyi watoto wadogo. Umeona lakini pia Dube amefunga.
Dube sema yani sio mtulivu sana. Akiwa mtulivu pale atafunga sana kwa sababu mafundi wapo, wapishi wapo kina Chama, wanampenyezea tu kina Ziki, wanampenyeza. Akiwa mtulivu atafunga magoli mengi sana. Atulie na pale shafungua ukurasa sasa hivi. Ameshafungua.
Mechi ijayo anaendelea kutupia.
Anaendelea kutupia, ameshafungua pale. Ameshafungua nani kapu lake la magoli.
Na ulikuwa na miongoni mwa wananchi ambao mna kiu kwamba Dube atafunga lini.
Mimi naona wamemchelewesha Dube. Dube amemchelewesha. Mapema angeanza mapema. Ndio. Tunashukuru.
Mwanamichezo, hao ni baadhi ya maoni ambayo tumepata kutoka hapa Tabata, ambapo baadhi ya wapenda michezo, wapenda soka walikuwa wakiutazama mchezo wa ligi ya mabingwa TP Mazembe dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa mbao 1-1 kwa maana ya sare. Dakika za jioni wananchi wakaenda wakisawazisha na matokeo kumalizika kwa bao 1-1 na wananchi kupata alama moja ya kwanza kwenye michuano hii kwa mwaka huu 2024. Zungumza, mnarudi kwenye ligi.
Kwenye ligi sisi hatuna pressure na mtu. Ubingwa unatuhusu. Ubingwa unatuhusu. Ubingwa unatuhusu.
Mnautetea?
Tunautetea ubingwa wetu kama kawaida. Hakuna atakayetusumbua. Wale wenyewe tushachukua pointi 3, hatuna pressure na wale. Wale ambao wanadai kwamba wanaongoza ligi. Tushachukua 3 zetu safi, wakija tunaweka 3.
Mnaondoka.
Tunaondoka. Wale wanarukaruka tu wale waache. Sisi hivi ndo tunajipanga sasa hivi. Haya, poa.